Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema aliyewahi kuwa kocha wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na Coastal Union ya Tanga. Hapa tukienda kumuongelea kocha anaofahamika kwa jina la JUMA MGUNDA, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club imetoka katika michuano mipya ya African Football League, ambapo Simba waliweza kumenyana na klabu ya soka ya AL AHLY kutokea katika nchi ya Misri, lakini goli la ugenini ndilo ambalo limeweza kuamua hatma ya Simba Sports Club kuweza kutolewa katika michuano hii mipya ya African Football League, kwa sababu tulishuhudia mchezo wa kwanza ulichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kutoa sare ya goli 2-2 dhidi ya AL AHLY, na Simba wakaelekea kule Cairo nchini Misri wakaweza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya AL AHLY. Kwa hiyo aggregate imeweza kusoma magoli 3-3, yani Simba matatu huku AL AHLY na wao pia wakiwa na magoli matatu. Lakini klabu ya soka ya Simba Sports Club wameshindwa kuendelea na michuano mikubwa ya African Football League kwa sababu ya kuruhusu magoli mengi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo goli la ugenini ndilo ambalo limemtoa Simba katika michuano mikubwa ya African Football League. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kutolewa katika michuano ya African Football League, basi kocha wa zamani wa klabu hii ambaye kwa sasa ndiye mkurugenzi ama mkurugenzi wa ufundi katika klabu ya soka ya Simba, timu ya wakubwa, timu ya vijana na timu ya wanawake, JUMA MGUNDA ameweza kuibuka baada ya ukimya. Basi MGUNDA ameweza kutoa kauli Simba kutokana na klabu ya soka ya Simba kuweza kutolewa katika michuano mikubwa ya African Football League, ambapo tunashuhudia baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba bado wana imani na kocha huyu, wakiamini kwamba mzawa huyu akipewa timu aifundishe basi huenda akaleta kitu chanya katika kikosi hiko, kwa sababu wakati ambapo aliongoza Simba kama kocha wa mpito, basi kwa upande mwingine aliweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kucheza mpira wa kuvutia, ambapo ya mwenyewe falsafa yake ni boli litembee. Kwa hiyo tunaona watu wengi walikuwa wakifurahishwa na Pep Guardiola mnene JUMA MGUNDA kwa jinsi ambavyo alikuwa akifundisha klabu ya soka ya Simba. Sasa kutolewa kwa Simba Sports Club katika michuano ya Africa Football League, basi baada ya ukimya wa muda mrefu, kocha JUMA MGUNDA aliyekaimu nafasi ya kocha mkuu wa Simba kabla ya ujio wa Robertinho kisha kuwa msaidizi wake na baadaye kubadilishiwa majukumu, basi kwa upande mwingine ifahamike kocha huyu ameweza kufunguka na kulimwagia sifa benchi la ufundi, wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, viongozi na mashabiki wa Simba kwa kile walichokifanya katika mchezo dhidi ya AL AHLY. MGUNDA ambaye kwa sasa ni mmoja wa wataalamu wa ufundi ndani ya Simba Sports Club akihudumu katika timu zote, yani timu ya vijana, wanawake na wakubwa kwa majukumu tofauti tofauti, amefunguka licha ya timu hiyo kushindwa kutinga nusu fainali ya African Football League, lakini wanastahili zaidi pongezi, kwani Simba Sports Club wameliheshimisha taifa kwa jinsi ambavyo wameweza kupambana katika michuano mikubwa ya African Football League, ambapo kwa upande mwingine JUMA MGUNDA alisema hivi: Simba imeiheshimisha nchi kutoa sare mbili mfululizo tena dhidi ya timu namba 1 kwa ubora Afrika sio jambo dogo. Kila mmoja ndani ya Simba ametimiza wajibu wake licha ya kwamba mwisho wa siku kanuni zimeamua matokeo. Kwa hiyo anaipongeza benchi la ufundi, wachezaji sambamba na viongozi, bila kusahau mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kwa jinsi ambavyo wameweza kuipambania klabu ya soka ya Simba na kuweza kufanya vizuri mbele ya AL AHLY. Lakini goli la kanuni ndilo ambalo limeiondosha klabu ya soka ya Simba mbele ya AL AHLY. Na ikumbukwe AL AHLY katika mechi 8 za mwisho ambazo wamecheza mpaka sasa wameshinda magoli kuanzia 3 Na mechi mbili wametoa sare, na mechi hizi ni wamecheza dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo inaonyesha Simba walikutana na klabu kubwa na wenyewe pia wakaweza kuonyesha ukubwa wao kutokea ukanda wa Afrika ya Mashariki. E bwana, kwa kitendo hiki ambacho Mgunda ameweza kukifanya kulipongeza benchi la ufundi kwa jinsi ambavyo wameweza kucheza, nini maoni yako? Nini mtazamo? Je, kama ni mdau wa michezo, mdau wa Simba, je, matamanio yako kwa Juma Mgunda, unatamani kumuona bado akirejeshwa katika nafasi ya ukocha ama timu aendelee kuishikilia Robertinho? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.